Angalia kamera. Ua. Tabasamu. Look whatever big ears. Say nothing. Star don't do. Star just be. Good morning, Kanumba. Hello, madam. Hivi kwa nini nisiwe star? Kwa nini huwa mnafanyaje? Mnaweza mkaniambia siri ya kuwa star? Nothing.
Nimekusikia vizuri. Unajua una stori kali sana katika watu ambao wamefika ofisini, wana stori kali ni wewe. Ila sasa katika kampuni yetu tunasisitiza sana kwamba stori iwe kali, cha pili gharama ziwe zinafanyika katika hali ya kuridhiana kati ya producer na wewe msanii. Sasa nikifuatilia kiuhalisia wako unaonekana unatokea mazingira ya chini na ndio unaanza sanaa. Siwezi kufanya gharama ile kama unafanya mastaa wengine. Nafikiri umeona kazi zetu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uanzie kuanzia 500,000, tukitoa zile milioni 2 za ambazo tunafanya milioni 2.5, wewe fanya kwa 500,000 ili tufanye kazi. Kwa story yako tukibrand na nini, nafikiri itakuwa fresh tu. Tufanye kazi.
Nilikuwa naomba ni kwa sababu hata hiyo 500,000 bado kwangu yani bado ni kubwa, maana hii ni kazi kusaidiana, wewe unatengeneza jina pia kunazidi na mimi, yani hata ukiweka kwenye channel yako yani mimi nitashukuru sana yani, sababu story yenyewe umeiona mwenyewe, umeiangalia.
Sijui nikuelekeze vipi, lakini
Yani mimi nilikuwa naomba sana director.
sawa, unajua kuna kuomba, kuna kusaidiwa, kuna vitu vingi sana vinafanyika, lakini hizi kazi ni kama kazi zingine. Yaani kama ambavyo mtu anatoka mwalimu anaenda ofisini kwake shuleni, daktari anaenda katika hospitali, na ndio mimi producer nakwenda kwenye kazi yangu hii. Kuna watoto nyumbani, kuna wafanyakazi walipwe. Hakuna kazi ya bla bla ya maneno, hapana. So lazima uandae kitu, story kali, andaa pia na fund. Nafikiri unaweza kutafuta kwingine kama una uwezo, lakini jitahidi upate 500,000 kwa msaada wa mimi. Zaidi ya hapo nafikiri hatuwezi kufanya kazi. Hatuwezi kula story, hatuwezi kula story na script. Lazima tuwe na kidogo financial. Jitahidi kidogo.
Yani unajua Director Pingo, mpaka nimefika hapa hivi ni kwamba wako madirector wengi, lakini nakubali sana wewe, yani kufanya kazi zako nafuatilia sana nini.
Sawa, lakini nafikiri tunaweza tukafikia tu mwafaka kwamba 500,000 inaweza ikakufikisha mimi na wewe kufanya kazi pamoja.
Jamangu, yani leo sasa ndo nimeonyesha kwamba mimi ni bingwa wa kuwanyoosha.
Ila mwendo umempiga leo.
Nimewanyoosha. Ha.
Mwendo umempiga.
Mimi kama kawaida yangu, yani kama mimi sicheleweshaji.
Sema hapo umedevera kuna nani hapa Chelsea.
Hamna.
Chelsea umezingua hapa. Chelsea aweza kumfunga Bayern babu.
Tulia ni jamaa.
Hii badilisha.
Oya, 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 cheki mshikaji.
Nishakwambia mpaka uje utoke kuna kuigiza ni shida.
Kawaida.
Angalia. Leo kachoka huyo.
Sema tu kausha jamaa, kausha. Poa poa mkeka hapo. Ah, jamaa mkeka.
Oya Derek Starter. Oya oya actor.
Unatoka wapi mshikaji?
Mr. Zaloki.
Eh?
Na nimetoka kati mwanangu hapo hivi.
Gabo Gabo.
Au sio bwana?
Eh, babu.
Kwa nani?
Da, kwa Director Pingo mwanangu hapo hivi.
Sema mwanangu mimi nishakuchana mwanangu.
Huwa vipi?
Nishakuchana. Yaani mambo unayofanya wewe ya kijinga. Haiwezekani ukaacha kazi mwanangu kisa kwenda kuigiza.
Au sio?
Ushaona kuigiza kulipi watu kibao wanaigiza mtaani, angalia vilambo yuko wapi sasa. Kachoka tu.
Ramsey.
Mama kuigiza tena nayo babu, mimi nishakwambia yani wewe sasa hivi bora watu wangekuja hata kwa Vivi hapo tukaweka tukaongeza hela tukafanya kazi. Sema mwanangu amechoka.
Washikaji ni.
Sema mwanangu kama utatoka.
Ngoja ngoja. Mimi niache na kitendo. Ah, washikaji.
Sema mwanangu unaweza ukatoka mwanangu. Life ndo hivi hivi tunakomaa mtaani, maisha yenyewe magumu, lakini mwanangu mwenyewe big up sana unajua.
Au sio Lamek?
Eh babu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mambo mengine vipi? Naona una simu kali mwanangu, simu mpya nini?
Eh, mwanangu nimeiokota kati hapo, si nimekuchana hapa hivi.
Ah, kumbe ushaniambiaga bwana.
Eh.
Eh mwanangu big up. Sema Mimi niko nakushauri kama kijana mwenzangu.
Au sio?
Ungetafuta kazi au kama vipi watu unamfuata hata nani hivi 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 yani hapa. Unaweka weka kidogo hela hapo hiyo 500 unaweka hapo tunaongeza mtaji.
Hello. Asamani mwenye simu mwenyewe naweza ilikuwa kaisahau sehemu, basi kama unamjua utamwambia mimi niko nayo tu. Ah, ndo wewe. Ah, mimi niko mtaa Mkapa huko. Ah, sasa hivi wewe uko wapi bwana? Ah, sawa basi mimi nakuja hapo hapo napafahamu kwenye kona hiyo ananilia hapo. Basi sawa dadangu, haina shida. Kwa nini sasa mwanangu?
Eh, baba, ndumbadi.
Ngoja nipeleke simu ya watu. Sema mimi nashukuru kwa ushuhuda wako, au sio baba?
Eh, sisi wana tutakusupport.
Eh, nitauzingatia mwanangu.
Fanya kazi tutakusupport.
Da, poa. Oya vipi yani? Mimi ngoja nititie mwanangu na ile kubwa hapo hivi.
Fresh mwanangu, ila sema nini?
Oya.
Usikate tamaa mwanangu.
Da. Usianza haina kelele mwanangu.
Maisha ndo yalivyo. Ipo siku unaweza toboa.
Oya.
Eh, unatoboa mwanangu, komaa.
Hata Gabu alitoka huko huko.
Asante sana kwa kuniletea simu yangu. Nashukuru.
Ah, usijali Priska bana, ni mambo ya kawaida tu. Tuseme tu kwamba leo bahati ilikuwa upande wako.
Yaani, unajua sikutegemea kwanza kama ningepiga alafu simu ikaita, alafu mtu akapokea kabisa akanipa maelekezo kwamba ana simu yangu, kitu ambacho sijakitegemea. Na hii simu yani ina vitu vingi sana kwangu, ina kila kitu. Vitu vingi nimehifadhi humu. Sikutegemea kuipata, nilijua ndo tayari nimeshapoteza vitu vyangu vya msingi. Nashukuru sana.
Ah, haina hata shida dadangu. Mimi nashukuru pia nimekufahamu wewe dada Priska, tumefahamiana. Mimi nishukuru kwa hilo tu, sijui sasa ni hamna shida.
Yaani nawaza hata nikulipe nini kwa jinsi ulivyonisaidia.
Ah, hamna bana, unajua maisha bana, leo unaweza leo limekutokea wewe, kesho hujui mimi imenitokea kanisaidia nani, ndio hivi bana. Kwa hiyo hata usijali.
Sawa, asante. Lakini hapa mjini unajishughulisha na nini?
Mimi ni msanii wa maigizo.
Ah, napenda sana yani.
Serious.
Yeah.
Ya, mimi ndo najishughulisha hapa mjini bana, msanii wa maigizo. Kwa hiyo ya ndo tunafanya kazi, tunaishi mjini tu hapa.
Kwa hiyo kuna kazi ambazo umeshazifanya fanya?
Tunaganga ganga hivyo hivyo. Unajua bana, sasa wasanii njaa, hela hamna. Wanataka pesa kubwa wenyewe na nia zao huko bana. Ndio hivyo tunajitafuta tafuta, tukipata tuishi tu Mungu.
Hivi kumbe unakuwa unahitaji hela kubwa?
Hela yangu hatari.
Sio ushikaji tu ukiwa unajuana na mtu mnasaidiana.
Washikaji mtu na familia zake huko hivyo anataka kupiga sisi underground bana da. Kwa hiyo ndio hivyo tunajitafuta tafuta tu dada yangu bana, ila ndio hivyo tu. Mungu akitujalia tutatoa kazi.
Kwa hiyo kama ikitokea mtu anataka kuwekeza kwako, anataka aweke hela.
Yaani kikweli sijui nitasemaje. Yaani sijui nitashukuruje. Yaani sijui nitamshukuruje yani.
Sawa basi, kwa sababu ulinisaidia, umenisaidia, nimepata simu yangu na nimepata vitu vyangu vya muhimu. Mimi pia nahitaji kuwekeza kwako. Nahitaji kuweka hela yangu, alafu tufanye kazi.
Yaani unajua Priska uko katika mood ya utani sasa hivi. Serious. Yaani mimi siko kwenye muda wa utani hapa sasa hivi. Unavyoniambia kweli.
Eh, si kwa nini kutania kati kweli?
Yaani mimi hata kazi tunaanza sasa hivi. Yaani ni Mungu.
Okay, fine. Sasa mimi nimejitolea, nitaweka hela kwako, alafu tutafanya kazi. Sikutanii.
Akaunti yako inadaiwa.
Hello Priska. Hello.
Halo, samahani.
Samani.
Unaongea na Uncle Priska.
Ndio, nilikuwa namhitaji Priska.
Samahani sana. Priska hatuko naye tena.
Unasema?
Priska amepoteza maisha jana usiku kwa ajali ya gari. Kwa hiyo hapa sasa hivi tupo kwenye harakati za mazishi. Ningependa katika kipindi hiki kigumu tuchukue muda huu kumwombea Priska katika mapungufu yake, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe.